Kufundisha ni jinsi gani unaweza ukadownload video za TikTok ama ukapakua video za TikTok bila kuwa na watermark au alama au nembo ya TikTok. Kitu hichi kina faida gani kwako? Faida ya kwanza, kitu hichi kinamwezesha yule mtu ambaye hawezi kutengeneza video za TikTok au huenda ameipenda video ya TikTok ya mtu na anahitaji kuiposti katika akaunti yake na anafahamu ya kwamba katika mtandao wa TikTok hawaruhusu kuposti video ya mtu katika akaunti yako. Sasa leo kupitia video hii nitakufundisha ni jinsi gani unaweza ukadownload video ya TikTok bila kuwa na nembo ya TikTok ya mtu husika. Faida ya pili ya video hii ama ya kitu hichi ambacho nachowafundisha siku ya leo ni katika mitandao ya kijamii mbalimbali kama vile Instagram, Twitter, Facebook huwa hawapendi kupostiwa video zenye nembo ama watermark ya TikTok. Endapo utafanya hivyo, utapelekea akaunti yako kuwa chini sana, yani haiwezi kufikika na watu wengi kwa sababu utakuwa umekiuka sera na masharti ya mtandao wa kijamii husika. Yani endapo utaposti video yenye nembo ya TikTok, basi labda katika mtandao wa Instagram hawatoipush akaunti yako ama video yako kuweza kuwafikia watu wengi ulimwenguni. Na ndio maana watu wengi huwa wanahangaika kutafuta mchawi ama kutafuta namna ama mbinu ya kuweza kupata followers wengi katika mitandao ya kijamii ama likes nyingi katika video zao ama picha zao. Basi endapo utafanya au utaposti video isiyokuwa na watermark ya aina yoyote katika mitandao ya kijamii hiyo husika, basi itapelekea video yako kuweza kupushiwa na kuweza kuonekana na watu wengi ulimwenguni. Pia hiyo inaweza kawa ni mbinu ya kuweza kupata followers wengi ama likes nyingi katika akaunti yako yoyote ile. Ni hayo ama ni faida hizo mbili ambazo nilikuwa nahitaji kuweza kukujuza wewe mwenzangu na uweze kufaidika na faida hizo na kuweza kusaidia akaunti yako kuweza kukua na kuweza kuposti video za TikTok katika akaunti yako, kwa wewe ambaye usiyeweza kutengeneza video ama umeipenda video ya mtu na unahitaji kuiposti katika akaunti yako. Nisiwe mwongeaji sana siku ya leo, ngoja niende moja kwa moja kwenye maudhui, lakini kabla sijaenda kwenye maudhui, nipende kukukumbusha kwamba kama bado hauja subscribe channel yangu, tafadhali na kuomba ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata video zangu mpya nitakazotoa. Ngoja tuende katika application hiyo moja kwa moja na kwenda kukuonyesha ni jinsi gani unaweza uka download video isiyokuwa na watermark au nembo ya TikTok. Usiwe na wasiwasi kuhusu video hiyo, hapana, samahani, usiwe na wasiwasi kuhusu namna ya kuipata hiyo application. Nitakuonyesha baadaye mwishoni jinsi gani unaweza ukaipata hiyo application. Tafadhali nakuomba uende sambamba nami. Nitakliki katika hii application na kusubiri kuweza kufunguka. Hapa kama mnavyoona, nasubiri ifunguke hii application na kuweza kukufundisha ni jinsi gani unaweza ukadownload video ya TikTok bila kuwa na nembo ya TikTok ama watermark na kuweza kufaidika na mbinu kama hii, kama nilivyotaja hapo mwanzo faida zake. Kwa kuwa sehemu nilipokuwepo mtandao upo chini kidogo, ndo maana inasumbua ama inasuasua kuweza kufunguka, lakini mpaka hapo imeshafunguka tayari. Hapo ameniletea tangazo hilo, nitalicancel mimi, sina shida nalo, sina haja nalo. Hii sehemu ambayo haijafunguka hapa ni sehemu wanapolitaga matangazo, lakini usiwe na wasiwasi, utakapofungua hii kwa mara ya kwanza itakuletea kama hivi. Hapa sehemu ya juu wamekuonyesha sehemu ama wameandika sehemu walipoandika paste link. Sasa hapa utafanya kitu gani? Alafu hapa chini wameandika download now. Kitu ambacho unachopaswa kufanya hapa katika sehemu walipoandika paste link, utaweka ama uta paste link ambayo unahitaji kuweza kuidownload katika husika ama akaunti yako. Sasa unafanya hapa ni katika akaunti ya kwako au ya husika ambaye unahitaji kudownload video zake. Utaenda katika akaunti hiyo, kisha watu wengi mnafahamu sehemu walipoandika Katika video hizo za TikTok, na mara nyingi sana huwa mnaona. Utabonyeza hapo sehemu alipoandika share. Ukishabonyeza sehemu alipoandika share hapo, utaona wamekuletea mitandao ya kijamii mbalimbali ambayo umejiunga au ipo katika simu yako. Sasa sehemu ya juu kidogo hapo utakuta sehemu alipoandika copy. Utabonyeza hapo sehemu alipoandika copy, kisha watakuandikia copy. Baada ya hapo hiyo linki ya video hiyo utakuwa umeshaicopy. Kisha utarudi katika application hii kama mara ya kwanza ulivyoingia. Kisha utakuja sehemu ya hapa juu alipoandika paste link, kisha utapaste hiyo linki. Baada ya hapo uta download hiyo application hapa sehemu alipoandika download nao. Baada ya hapo utasubiri imalizike ku download, kisha itaingia katika gallery ama application yoyote ambayo unatumia kuhifadhia video zako ama picha zako. Kwa hiyo hii ni namna ambayo itakayo kusaidia wewe kuweza kudownload video ya TikTok bila kuwa na watermark ama nembo yoyote ya TikTok na kuweza kufaidika na faida mbili ambazo nimetoka kuzitaja hapo mwanzo. Sasa ni jinsi gani unaweza ukapata hiyo application ama linki ya hiyo application? Nadhani watu wengi mara ya kwanza mliona hiyo application. Unaweza ukaenda kudownload hiyo application kwa jina ambalo umeliona na ukashindwa kuweza kuipata, kwa sababu katika soko la Play Store kuna application nyingi sana za namna hii. Sasa ni application gani inafanya kazi? Hiyo itakuwa ni changamoto kwako. Kwa hiyo ili kuweza kupata application hiyo, link yake nitaituma katika channel yangu ya Telegram ambayo inaenda kwa jina la Tech255 kama jina la chaneli lilivyo. Pia unaweza ukasubscribe katika channel yangu ili kuweza kupata update mbalimbali ambazo nitakazotoa katika channel yangu hiyo ya Telegram. Kama utapendezwa utaingia tu kuweza kuchukua hiyo linki ya application na kuweza kuidownload application na kuweza kufuata nilichokufundisha na kuweza kufaidika katika faida mbili ambazo nimetoka kuzitaja hapo mwanzo. Maudhui yangu ya siku ya leo yameishia hapa, lakini nipende kukukumbusha kwamba kama wewe bado haujasubscribe channel yangu, tafadhali nakuomba ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata video zangu mpya. Pia usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza, ili pindi nitakapotoa video zangu mpya uwe wa kwanza kuzipata video hizo. Pia kama umeipenda video hii usisahau kulike hapo. Pia usisahau kutoa komenti yako, ni muhimu sana katika chaneli yetu hii ama kituo chetu hichi, kwa sababu tutaweza kufahamu ni jinsi gani ama ni sehemu gani ambapo tunahitaji kuweza kuboresha ama kupunguza. Kwa hiyo maoni yako ni kitu cha muhimu sana, na tutapokea na tutayajibu kwa wakati husika. Hapa ndo mwisho wa kipindi hichi. Mwisho wa kipindi hichi pia ndio mwanzo wa vipindi vingine bora kabisa. Kwaherini.